Ndugu zangu katika imani, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenijalia mimi na nyinyi afya njema, na yawezekana kuna wenzetu pia wana afya njema lakini hakubahatika kuingia msikitini. Rehma na amani zimshikie bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa ikikimiwa swala au ikiadhiniwa swala hashughulishi na lolote, hata kama mtu roho inatoka, tena awe mkewe au mwanawe, lazima atakwenda kwenye na swala. Nahusia nafsi yangu na kuhusieni yote ambayo tunahusiwa kila aljuma na miaka yote tunahusiwa katika masala ya kheri. Ndugu zangu, kuna jambo niliwahi kuliligusa kabla ya hutuba aliyosoma Sheikh Abdallah juzi. Nikasema kuna masala manne, kila mtu ataulizwa masala hayo. Lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hata yusala an arba'in. Nilisema hautanyanyuka mguu wa mtu yoyote kwenda peponi au motoni mpaka aulizwe masala manne. Akiyajibu vizuri tu huyo ni mtu wa peponi, lakini ilikimshinda moja katika masala manne hayo, waliyadhu billahi, atakuwa ni mtu amehasirika. Nikasema kwanza ni ujana wake kaumaliza vipi, kwa sababu mtu anaanza ujana alafu anakuja uzee. La pili nikalizungumzia umri wake anaomaliza vipi, umri wa miaka 50 na kuendelea. Wapo walio na umri wa miaka 50 hapa mpaka 70 mpaka 80. Nikabakisha masala mawili ambayo yanawahusu wenye elimu na wenye mali, na ndiyo itakayokuwa hutuba yangu leo. Lakini kabla ya kuingia katika hutuba, nasema Mtume iliyomshughulisha katika dunia hii na katika vitu ambavyo alitakiwa avifuate mbinguni ni swala. Ndugu zangu, wanawachuoni wanasema, bali ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, itakapokupita swala moja ya fardhi ukaacha kuiswali bila udhuru wa kisheria, utabaki katika jahannam hukuba moja. Na neno hukuba ni neno la Kiarabu sahihi, ni neno limo ndani ya Qur'an. Hukuba ni hisabu kuanzia miaka 70 na kuendelea. Atakayepoteza swala moja tu bila sababu za msingi atapata adhabu kwa muda wa miaka 70, ndio tafsiri rasmi ya hukuba, au 80. Labithina fiha ahqaba, imetoka katika neno hukuba. Bahati mbaya, tangu limeanza zoezi hili la pirika pirika za uchaguzi, tuna Waislamu wazuri sana ndugu zetu tunaoswali swala zote jamaa, lakini kipindi hiki hatuko nao. Sasa fanya mahesabu yako, ndani ya haya mawiki manne matano umezikosa hizo swala zote. Hiyo hukuba moja ni miaka 70. Una miaka mingapi peponi? Una miaka mingapi motoni? Mwenyezi Mungu atunusuru sisi ambao na afya zetu tumehudhuria swala aljumaa. Ndugu zangu, kuna watu ndani ya aljumaa hii hawatoipata leo, na si leo tu, tangu majuzi hawaipati watu kuanzia dhuhuri mpaka alasiri. Wale ambao ni vinara wanashughulika na kupamba na kufunga vyuma, maturubai. La ilaha illa Allah. Inakukosa aljumaa bila sababu za sheria. Na tunapozungumza adhabu ya Mungu kwa mwaka mmoja ni ya duniani hii tunahesabu sisi. Qari hapa amesoma Suratul Al-Ma'arij. Kuna sehemu imeandikwa au imeshuka aya ta'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Siku ya Mwenyezi Mungu kwa mahesabu ya huku duniani siku moja ni miaka 50,000. Tuondoe 50,000, Mwenyezi Mungu tupe 1000 tu. Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Tuondoe 50 ni mingi, Mungu utatuadhibu sana tuseme. Lakini siku moja tu kwa hesabu nyepesi hafifu, ka alfi sanatin mimma ta'uddun, Ni sawa sawa na miaka 1000 ambayo nyinyi mnahesabu huko duniani. Umezikosa aljumaa ndani ya pirika pirika hizi za kampeni, Ijumaa zaidi ya 4 na sala zaidi ya 10, utakuwa wapi? Hilo ni tangulizo ambalo nyinyi mliopo wapenzi wa vyama na mimi vile vile, na tunastahiki wote kushirikia vitu hivyo, lakini tujue kwamba adhabu ya swala moja ni miaka 70,000. Nikirudi katika hutuba,